Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassani ametuma salamu za pole kwa Askofu wa Kanisa Katoliki Jimbo la Geita Flavian Kassala kufuatia uvamizi na uharibifu wa vifaa vya kiibada katika kanisa hilo uliofanyika usiku wa tarehe 26 february 2023, huku serikali ikiahidi kuchangia gharama za hasara iliyopatikana kutokana na uharibifu huo. Akitoa salamu za pole kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, Mkuu wa Mkoa wa Geita Martine Shigella amesema. Akitoa salamu za pole kwa niaba ya Rais, Mkuu wa Mkoa wa Geita Martine Shigella amesema Rais amesikitishwa na kitendo hicho na kuahidi kushirikiana na kanisa kuhakikisha mtu au watu waliohusika kufanya hivyo wanachukuliwa hatua za kisheria ili iwe fundisho kwa wengine.
Kama serikali tumeguswa na tukio hili na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassani ameelekeza kwanza tuje kukupa pole sana kwa matatizo haya.
Ndio.
Kwa tunatoa pole kwa kanisa, lakini pia katuelekeza tutoe pole kwa waumini wote wa kanisa Katoliki katika mkoa wetu wa Geita.
Asante sana. Asante.
Anachotaka tu kusema ni kwamba kama serikali tumeshapitia jeshi la polisi, walikuja kama walivyoeleza na wamesha, bahati nzuri mhusika alikamatwa.
Ndio.
Sasa kumkamata mmoja hujiridhishi tu kwamba ni yeye tu na aliingia kwa mazongezonge yake.
Ndio.
Kwa lazima twende mbele zaidi tujiridhishe kuna nini cha ziada.
Ndio.
Kwa hiyo tumebainika kuna wengine ambao alikuwa nao kwenye shughuli zake kabla ya kuja huku.
Ndio.
Kwa lazima pia wapate taarifa nini kilichokuwa kinaendelea na walivyoacha waliachania wapi na waliachania kwa misingi ipi.
Ndio.
Kwa hiyo tutaendelea kufanya uchunguzi na pale ambapo utafika hatua ya kupelekwa kwenye vyombo vya sheria, basi hatua hiyo itachukuliwa.
Asante.
Lakini pia tunatambua kwamba huduma hapa zimesitishwa katika misingi ile ya imani ili kuweza kuweka mazingira sahihi, mazingira rafiki na kutakasa na kuanza ukurasa mpya wa kanisa.
Ya kiimani, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Lakini pia tunafahamu kwamba yapo mambo ambayo pia yalikuwa yanatumika na kanisa yameharibiwa na yule ambaye aliingia kufanya hizo fujo.
Ndio.
Kwa hiyo kama serikali na kwa niaba ya serikali ya mkoa tutashirikiana kuona kiasi gani na sisi kama serikali tutachangia angalau kuunga mkono jitihada za kanisa kurudisha gharama ambazo mnaingia kwa ajili ya kurudishia mahitaji ambayo yanatakiwa.
Asante. Asante.
Kwa hiyo nimekuja hapa kulaani kitendo hicho na Mheshimiwa Rais kuelekeza kabisa kwamba anatoa pole nyingi kwa kanisa, kwa binafsi na kwa waumini wote, lakini kama serikali tuko na wewe wakati wowote, tutashirikiana na hiyo tarehe 18 mwezi wa 3 basi tutakuja kushiriki pamoja katika ufunguzi rasmi kuanza kwa kutumika kwa kanisa kwa mara nyingine.
Asante. Ndio. Karibuni. Ni wazi tatizo lenyewe linaweza kuwa na tafsiri mbalimbali na watu tuna matatizo mbalimbali ambayo tunajaribu kuangalia, kuvuta hisia pengine kutoka sehemu zingine, lakini tunalo letu la nyumbani, jeshi letu la polisi ambalo tunaamini kabisa itafikia kuwapa si waamini tu, taifa zima wa Tanzania na hata ulimwengu. Kuna hamu ya kuelewa nyuma yake kuwa na nini, na mtakalotupatia basi hilo tunaamini kabisa litakuwa ndilo ambalo litatuelekeza kuona sasa ni nini ambacho kinafuata. Ni tafsiri mojawapo ya kuona jamii ambayo tunayo sasa hivi. Uharibifu pengine si kanisani peke yake. Tunakuwa na watu ambao wana tabia hiyo ya uharibifu na tabia hiyo inajengeka. Unaweza ukaona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hata mabarabarani sasa hivi mkituwekea alama siku mbili unakuta alama ile haipo. Sasa ni tabia kama hizo zinaweza kujengeka mpaka mtu akaja kufikia akawa mkatili wa kuweza kufanya makubwa kama haya. Inaanza na kitu kidogo. Kwa hiyo malezi yanahitajika, heshima kwa mali, na hasa nadhani kwa mali ambayo si ya kwako inahitajika kujengwa, na pengine malezi ya ujumla basi hasa kwa vijana na mengine ambayo yanahusiana na vitu ambavyo vinaweza vikaharibu tabia ya mtu na kumfanya akafanya vitendo ambavyo hata ye mwenyewe baadaye akajutia. Nadhani hilo nalo ni kukumbusha jamii, lakini lote kwa lote sisi kama viongozi wa dini tunaliona tuliwekeze katika malezi.
Amina.
Malezi. Kwa hiyo nakushukuru, namshukuru Mheshimiwa Rais, salamu zake tumezipokea, nikiwa na nafasi ya kuongea na waamini tutazifikisha.
Ndio. Nashukuru.
Tunaendelea basi bado kuamini serikali mtatusaidia. Asanteni sana.
Asante sana.
Kamanda wa polisi mkoa wa Geita ACP Sofia Jongo amesema bado uchunguzi unaendelea kwa mtuhumiwa na watu wake wa karibu ili kubaini chanzo cha tukio hilo, na itakapothibitika watuhumiwa watachukuliwa hatua za kisheria ikiwemo kufikishwa mahakamani.
Kama ambavyo nilitolea taarifa, tukio hili ni tukio kubwa, ni tukio la kusikitisha, lakini jeshi la polisi bado tunaendelea na uchunguzi. Mtuhumiwa anaendelea kuhojiwa na vyanzo mbalimbali tunaendelea kuvitumia, sio tu kwa kumtegemea yeye, ili mwisho wa siku tuweze kupata hasa sababu ya yeye kufanya hili jambo ni nini. Kwa jeshi tu la polisi linaahidi kwamba tutapata hatima baada ya kumalizika uchunguzi, tujue hasa chanzo ni nini. Lakini kikubwa naomba nitoe rai kwa Watanzania kuwa watulivu na kusisitiza kwamba tukio hili halina mahusiano ya kanisa kuwa na chuki na mtu yoyote, dhehebu lolote au taasisi yoyote. Ni jambo ambalo bado uchunguzi unafanyika na litakuja kupatiwa majibu baada ya uchunguzi, na hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya wale wote wanao.
Rose Mweko, Geita.